Imani ni uwezo wa kimungu unaoishi ndani ya neno.
Faith is the ability, the divine ability that lives inside the word.
Imani ni udhihirisho
Faith is the manifestation
wa uweza wa Yesu Kristo unaoishi ndani ya neno.
of the power of Jesus Christ that lives inside the word.
Hiyo inaitwa imani.
And that is called faith.
Na ndiyo maana Yesu akasema, aniaminie mimi na kazi nizifanyazo atafanya makubwa na zaidi niyafanyayo.
And that's why Jesus said, the one that believes in me and the works that I do, they are going to do it even more than what I've ever done.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Anayeamini uwezo nilionao,
The one that believes the power and the ability that I have, and then by that power, they are going to do the works that I do.
na yeye kwa uwezo huu atafanya kazi ninazozifanya, na yeye kwa uwezo huu atafanya na zaidi ya hizi ninazozifanya.
And then by that power and ability, they're even going to do more than what I do.
Hiyo ndiyo imani.
That is what is called faith.
Imani ni uwezo uliojificha ndani ya neno,
Faith is a power that is hidden inside the word.
na ndiyo maana Biblia inasema katika Yohana mlango wa kwanza ule mstari wa kwanza mpaka wa nne, hapo mwanzo alikuwako neno, na huyo neno alikuwako kwa Mungu, pasipo yeye hakikufanyika kitu, pasipo yeye hakikufanyika kitu.
And that's what the Bible says in the book of John. In the beginning there was a word, and the word was with God. And without him nothing was done. Without him nothing was done.
Maanake pasipo yeye hapakuwa na kitu.
It means without him nothing was there.
Kwa yeye vyote vilifanyika, na ndani ya huyo neno ulikuwemo uzima wa watu.
To him everything was made. And inside the word there was a people's life.
Kwa hiyo uzima tunauona huko ndani ya neno.
The life we see is inside the word.
Kwa hiyo lakini ukienda Waebrania mlango wa 11 utaona imani ni kuwa na uhakika.
But when you go to the book of Hebrews 11, you're going to see faith is having assurance.
Yaani imani ni kuamini, imani ni kuwa na uhakika, ni bayana ya mambo yasiyoonekana yatarajiwayo kana kwamba yamekuwapo.
Faith is believing. Faith is having an assurance. It's beyond the things that cannot be seen, the things that are expected as if they are already there.
Hiyo ndiyo imani. Yaani imani ni nguvu, ni nguvu iliyoko ndani ya neno.
That is what is faith. Faith is power. Power that is inside the word.
Ukienda kujifunza Warumi 10:17, chanzo cha imani ni kusikia.
And when you go to read Romans 10, 17, the source of faith is hearing. And when you hear, hearing comes by the word of Christ.
Unakusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unaiona imani inazaliwa na neno, una sio kila neno, neno la Kristo.
When faith is given by the word. Not every word, but the word of Christ.
Kwa hiyo ndani ya neno la Kristo kuna kitu kinaitwa imani.
Inside the word of Christ, there is something that is called faith.
Kwa hiyo hiyo imani sasa ndio inaanza kuumba.
That faith is what that in Hebrews, and now we know that in the book of Hebrews 11, and that we know that this world was not made by things that are seen.
Waebrania anasema nasi tuwafahamu. Waebrania mlango wa 11, nasi tuwafahamu ya kwamba ulimwengu huu haukuumbwa kwa vitu dhahiri, haukuumbwa kwa vitu vinavyoonekana, bali uliumbwa kwa imani, uliumbwa kwa imani.
It was not made of the things that are seen, but it was made by faith. It was made by faith.
Lakini huku tunasikia anasema pasipo neno hakikufanyika kitu.
But again we hear that God says, without the word, nothing was made.
Kwa hiyo tunaona yani kilichofanya uumbaji ni imani.
What made creation was faith.
Hiyo imani ilizaliwa na neno, kwa sababu hilo neno ndo linaloumba.
That faith was given by the word. And because the word is what creates, it means it gives birth to a person called faith.
Kwa hiyo linazaa mtu anaitwa imani. Na ndio Biblia inasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu.
And that's what the Bible says, the word of Christ may save abundantly in your heart.
Hilo neno la Kristo likikaa ndani yako, hilo neno linazaa, na likizaa linazaa kitu kinaitwa imani.
The word of Christ, when it stays inside you, the word gives birth. And when it gives birth, it creates something called faith. And when faith is given, and now you have the ability to do great and mighty things.
Ikizaliwa imani ndani yako, sasa una uwezo wa kufanya vitu vikubwa, una uwezo wa kuumba, unaweza kutengeneza vitu ambavyo havikuwepo vikawepo, una uwezo wa kutamka vitu vikatokea.
You're capable of creating. You are capable of creating things that were not there to be there. You are capable of speaking.